Watanzania wengi kwenye vijiji vingi na hata maeneo ya mijini wanaoishi karibu na hifadhi na kule mijini wanaoishi karibu na maeneo ya watu wengine, asilimia kubwa ya maeneo mimi niliyotembea wanaheshimu mipaka ya hifadhi na mipaka ya majirani zao. Ila huwa wanatokea makundi mawili. Kwanza kuna akina sisi, mimi toka zangu Dar es Salaam huko na jimbo langu Ukonga, nikishakuja Iringa na mimi nikatamani na mimi niwe na shamba la miti, kwa kuwa mimi ndio Jerry Silaa na sitaki utaratibu mwingine, na sina kijiji cha kupewa ardhi, naingia kwenye hifadhi nikijua wazi naingia kwenye mipaka. Ama nikuta shamba nikaambiwa ni la mtu ambaye labda hajaliendeleza aidha kwa uwezo wake ama ni mtumishi kwa sehemu ya mbali, mimi nikipima uzito wangu na wa kwake, mimi najithibitishia kwamba nikiingia hapa uwezo wake kunitoa ni kwa maeneo yote. Ukienda Bagamoyo Mapinga, ukienda kwenye misitu za hifadhi, ukienda hapa kwenye misitu ya Sauli, ukisoma taarifa hii, watu wengi wanaovamia maeneo ambayo hawana haki nayo, asilimia kubwa ni watu wanaojua wanachokifanya, na mara nyingi wakishavamia wanatengeneza mwangwi mkubwa, kwa sababu wanao mdomo wa kusema na sauti kubwa ya kuweza kutengeneza taharuki. Tumepita pale Singida, liko shamba la Wizara ya Kilimo. Ukisoma mataarifa mezani utaambiwa wako wananchi wengi wameingia kwenye shamba lile na tumege eneo tuwamilikishe waweze kuendesha. Ukienda pale watu 50 hawafiki, lakini ukikubaliana nao kukutana nao nje ya shamba watakwambia tuko 3000. Lakini ukifika shambani ukianza kuwatafuta 3000 hata 50 hawafiki. Ukikuta kamanda hapa unaweza unaweka ngapi? Sasa mimi naweka 500. Ziko wapi? Hata eka moja aliyosafisha haifiki. Ila anajua kwamba mkibanana kwenye ofisi kama hizi tukadeclare tumekata hekta 10,000 kwa ajili ya kugawa watu 3000, kila mtu apata eka zake 3, yeye atapata za kwake 500. Na mara nyingine, na amesema vizuri hapa kamishna msaidizi, hata basi hana nia hizo hekta 500 kwenda kulima. Akizipata ataziuza, akimaliza ataendelea zile nyingine zilizobaki. Baada ya miaka 5, 6, 10 ijayo itakuja taharuki nyingine tena. Itakuja tena zoezi la kumega maeneo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.